Mimi nimealikwa kuja kusikiliza. Ni mwalikwaje kuja kusikiliza? Sio mkutano wangu, msinunukuu vibaya. Huu sio mkutano wangu. Nimekaribishwa, ni mkaribishwaji tu. Lakini pamoja na hayo, vipo vitu ambavyo nataka nielekeze na vipaumbele. Cha kwanza, kwa watoto wanaosoma shuleni ambao wanaenda form 1, wazazi wenzangu, kwa maelekezo ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi, na mimi nikiwa ndio mtendaji wa hapa pia nikishirikiana na ofisi ya mtendaji wa kata, niwaombe sana, na nimetoa maelekezo kwenye ofisi yako mtendaji wa kata na watendaji na wenyekiti wa serikali, kwa sababu haukuwepo na mtendaji wako. Ifikapo Jumatatu, hakikisha watoto waliokubaliwa kwenda kusoma form 1 wewe wamesharipoti. Sasa unawatambua kwa sababu address zote ziko pale, utapewa. Lakini nahitaji watoto wote waliofaulu kwenda form 1 waende wakasome. Sawa wazazi, wapeni ushirikiano watakapopita kwenda kwa sababu ya masomo. La pili, swala la ulinzi na usalama limejadiliwa hapa. Niwaombe sana wazazi wenzangu na wale waliochaguliwa kuwa walinzi, tushikamaneni na uongozi ulioteuliwa, tuuamini, wakatusaidia kutupatia amani. Na bahati nzuri tuna polisi kata hapa. Nikupongeze sana brother kwa sababu umekuja, lakini sasa nikuombe kata yetu ya Kabarimu, kata hii ya Kabarimu tunahitaji iwe na amani, kwa sababu ndio polisi kata. Fanya mbinu zako zote, tunahitaji kata ya Kabarimu iwe kata ya mfano, ya amani, ya utulivu, ya wapendanao. Hatuhitaji uhalifu pia. Kwa hiyo tuko tayari kukupa ushirikiano. Unapokwama tuwasiliane, ofisi ya mtendaji ipo. Lakini wale ambao wameshindwa kupeleka watoto wao ambao wa form 1 wanaenda kuanza, kwama wana changamoto kubwa, wakutane na ofisi ya mtendaji siku ya Jumanne. Sawa wazazi, kama kuna shida yako ambayo imekubana kabisa kwamba hii siwezi, nenda kwenye ofisi ya mtendaji wa kata Jumanne. Lakini kama hawajakubana, Jumatatu hakikisha unapeleka mtoto. Tumeelewana wazazi? Pale sitasema kwa kureleana kwa sababu ni maelekezo ya nini? Ya serikali. Swala lingine nadandia tu jamani, kwa sababu kulingana na muda. Nafikiri nimeshaanza kuona matokeo kidogo eti. Siku na barabara ngoja yanapitika sasa hivi. Ili mwenyekiti, ili barabara mashine yao kwa ripoti yao kwamba ilipata shida. Nafikiri nilikubeba tulifuatia watu wa TARURA. Watakuja. Niliamua waanzie huku huku ambao tulikuwa tumetengwa. Kweli Kilimahewa walikuja na kazi wameshatengeneza, hawajarudi kule mjini. Walikuwa wanatengeneza huku. Mradi angalau barabara ziendee kupitika, tupate na sisi kupata unafuu wa njia. Tutahakikisha hizi barabara zitapita kwa ndani ya TARURA. Yote mabarabara ya Kilimahewa yamo kwenye mfumo. Kwa sasa yameingia rasmi kabisa. Kwa hiyo tutarajie tuiombe serikali yetu itakapotukumbuka mabarabara yatalimwa, na nimeyaombea mitaro. Sawa na ndugu zangu?
Ndio.
Ubora wa hizi barabara ni mitaro. Sio tu kuprashi juu tu, hamna, ni mitaro itapita. Kwa hiyo Mungu akitusaidia ikipata hiyo nafasi, tutapitisha mitaro ya barabara hii kubwa na barabara kwenda shuleni. Lakini pale upande wa shuleni umeme utafika. Hilo nimelibeba kabisa, mtendaji ulichukua nikumbushe. Umeme utafika pale na nitaongea nao pia.
Jamani, kwa diwani wetu.
Sawa jamani, Ambao mjapata nguzo zitafika nguzo. Tujiandae tu sisi kwa ajili ya kukamilisha kuingiza umeme ndani. Si ndivyo ndugu zangu? Hilo tuwe tayari tujiandae, zitafika nguzo tukamilishe umeme kuingia ndani. Lakini pia niwaombe nikaziri swala la watoto shuleni. Kwa kweli Kilimahewa kwa maendeleo ya kutafuta mnaongoza kabisa. Hata msipojipongeza, lakini sisi tunapokaa kule tunawapongeza. Lakini kwenye maendeleo ya kujali watoto shuleni mnafeli. Si tunaambizana ukweli?
Kweli kabisa.
Hapo jamani mnafeli. Sasa Kilimahewa watoto 514 wa ambao wameshachanga na watoto 32. Sasa watakapokula wale watoto 32, hawa wengine 480 na kitu na mbili watafanikiwa lipi? Si wataumia moyoni jamani?
Si wataathirika pia? Sasa maana yake ni nini? Tunawapeleka watoto sio wapenda. Angelikuwa nyumbani angekula, tukimpeleka shuleni tunamtenga. Niwaombe wazazi, tuunganeni, tushikamaneni, tuhakikishe watoto wetu tunawatafutia nini? Amani na furaha masomoni mwao.